Chozi la Kimaskini. Karibu kusikiliza riwaya hii iliyoandikwa na Xavier Duncan, na mimi mwenyewe Xavier nitakuletea simulizi ya riwaya hii yote kwa ukamilifu. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza. Karibu tuanze kuisikia. Na sasa tukianza sehemu ya kwanza. Amosi akiwa ndani ya gari akielekea kwao, alionekana mwenye kuwaza sana. Mawazo mbalimbali yalipita akilini mwake akiwaza na kuwazua. Tukio lililoikumba familia yake lilizidi kumchanganya kichwa zaidi, hata ikafikia hatua akawa anajutia uamuzi wake alioufanya awali. Kumbukumbu zilianza kumkumbusha jinsi alivyokutana na rafiki yake Bwana Chongo miaka kadhaa iliyopita. Mawazo yalimpeleka mbali kufikia hatua ya kuanza kukumbuka mwanzo kabisa wa urafiki wake na Bwana Chongo na kile kilichopelekea akafanya uamuzi ambao kwa muda huu alikuwa akiujutia. Ilikuwa majira ya saa 10 kamili jioni alipokutana na Chongo. Siku hiyo ilikuwa kama ya mkosi kwake, kwani biashara ilikuwa ngumu sana siku hiyo. Shughuli yake ya kuuza maziwa kwa kutumia baiskeli yake iliyochoka akimwomba aipe hata pumziko kidogo ilimchosha kweli siku hiyo. Mengi aliyatafakari siku ile moyoni mwake na hata alijijutia kukimbia shule. Ah, ningesoma nisingeteseka hivi, alijisemea mwenyewe wakati akisimama baada ya kuketi kwa muda mrefu katika mzizi mkubwa wa mwembe ule uliozeeka. Siku hiyo ilianza vibaya kwake toka asubuhi, na shida hasa ilianzia pale alipokuwa akichemsha maziwa aliyokuwa amelangua kutoka kwa mzee Kandindo Mang'ombe. Baada ya kupata mkenge wa maziwa mengi kumwagika baada ya yeye kujikwaa kwenye ukuni uliolipiga sufuria lile kana kwamba lilikuwa na hasira nalo. Paf, tus! Moto ulilalamika baada ya kuingiliwa na mvamizi wake. Maziwa yalizidi kumwagika mpaka pale Bwana Amos alipofanikiwa kuliepua sufuria lile la maziwa na kuliinjika upya jikoni. Hasara ya nusu ya mtaji wake uliomkondesha asubuhi ile. Ila akajipa moyo na kwenda kubangaiza kile alichofanikiwa kukiokoa, akiwaza jinsi ya kumshawishi mzee Kandindo kumkopesha maziwa lita kadhaa atakazozilipia siku inayofuata ili kukidhi uhitaji wa wateja wake. Kama asubuhi ilivyoanza vibaya, jioni hiyo pia ilimalizika kwa nuksi pia. Akiwa anarudi nyumbani baada ya kubangaiza maziwa siku nzima katika mji ule wa Mambwese, aligongwa na gari lililoonekana kuwa la kifahari sana katika mji ule. Cha kumshukuru Mungu wake, licha ya kugongwa na gari hilo hakuweza kuumia sana kiasi cha kushindwa kutembea wala kujihudumia, ila baiskeli yake tu iliyojichokea iliharibika vibaya mno. Baiskeli yangu, baiskeli! Ni maneno ya kwanza kuyatamka Bwana Amos akiwa ametupwa kando ya barabara. Akiwa bado na huzuni ya baiskeli yake, dereva wa gari ile iliyomsukuma alianza kumtukana Amosi kwa dharau. We mbweha, hii barabara ni ya kwako peke yako? Yaani unayumba yumba tu, nani kakwambia pombe ni soda? Mbwa maskini we, ningekuua mwenda wazimu we. Lione. Dereva wa gari lile aling'aka maneno yale kisha akakanyaga mafuta kwa nguvu kuondoka eneo lile akimwacha Amosi ameduaa kana kwamba ndo anarudiwa na fahamu baada ya kuipoteza kwa miaka kadhaa. Sio Amosi tu aliyeduaa peke yake, hata wale mashuhuda waliokuwa jirani na pale waliambukizwa kuduaa pia. Wengi hasa kina mama walijikuta wakiitoa mikono yao iliyokuwa imeshika visogo vya vichwa vyao pasipo ridhaa yao, na hata baadhi walisikika wakinena Mungu wangu pasipo kutarajia. Na wale waliokuwa na imani kama mimi walianza kumtukuza Mungu kwa kumwokoa kijana yule katika aksidenti ile.
Wengine walimlaani dereva lile gari aliyevamia upande wa mwenzake kana kwamba wanashindana kupigana vikumbo. Dakika tatu tu wengi walijaa mahala pale wakimshangaa Amosi na wengine wakimpa pole. Nilichojiuliza wakati huu kwamba nani aliyepata ajali hiyo, baiskeli au Amosi? Kwa sababu nilimuona na michubuko tu kana kwamba alijikwangua na kitu kidogo tu. Na kwa kuwa nilikuwa na utuzo kadhaa za ubishi, nilianza kubisha kimoyomoyo. Inawezekanaje mtu agongwe na gari alafu awe mzima hivi? Ndicho nilichojiuliza sana. Nikiwa bado natafuta namna ya kuanzisha ubishi, nilishangaa kumuona kijana mmoja akijipekenyeza katikati ya kundi la watu kumwelekea Amosi. Basi nami nikaamua nijisogeze mbele zaidi ili nione kitakachoongeleka, ili baadaye kijiweni niwe mwenyekiti wa udaku ule. Kijana yule aliyevalia vizuri kama afisa fulani alizidi kujitosa mbele ya kundi lile lililokuwa likimshangaa Amosi kana kwamba ni kiumbe kipya kisichowahi kuonekana duniani. Baada ya kumfikia, alianza kuzungumza naye. Pole sana rafiki yangu, naomba nikupeleke hospitali wakakupime ikiwa una majeraha kwa ndani. Kijana yule alionekana kunena kwa huruma kweli kweli. Asante, usijali, mimi niko sawa, Amosi alijibu huku akifutafuta vumbi suruali yake iliyofubaa kiasi kwamba hata rangi yake asilia ilianza kupotea. Sawa, naitwa Mr. Chongo, naishi hapo mtaa wa pili. Sijui mwenzangu unaitwaje? Bwana Chongo aliendeleza mazungumzo baada ya Amosi kugoma kupelekwa hospitali. Naitwa Amosi Makange kwa majina kamili, ila wengi wamezoea kuniita Amosi muuza maziwa. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Ah, usijali, kwangu nafurahi nimepata rafiki. Naomba nikupe hichi kidogo kikusaidie mbele ya safari. Amosi aliipokea fedha ile kwa shukrani nyingi sana, maneno asante yakitiririka mdomoni mwake kila baada ya sekunde kadhaa. Hakutegemea kabisa kuiona misimbazi ile iliyojipanga. Mimi pia nilijikuta nimeachama mdomo wazi kwa kushangaa baada ya mdada mmoja aliye jirani yangu kunitazama usoni. Kaaibu kepesi kalinijaa, lakini nikajisemea potelea mbali. Niliona akibadilishana mawasiliano, kisha kijana yule akaondoka. Kufikia wakati huu, wengi waliokusanyika pale walikuwa wameshaondoka kurudi kwenye shughuli zao. Tuliobaki pale tulikuwa wambea wachache tusio na shughuli muhimu za kufanya kama wenzetu. Baada ya yote, Amosi aliinyanyua ile baiskeli yake iliyojeruhiwa na kuiweka begani kuiwaisha hospitali, akiniacha nimesimama pale pale nikimtazama utafikiri sijalizika kwa kilichotokea. Mwishowe nikaona isiwe tabu, nami nikaanza kuchanja mbuga taratibu taratibu nikielekea nisikokujua nakoelekea, nikitafakari tu jinsi Amosi alivyokuwa wakati akiondoka. Alionekana kuwa mwenye furaha, wasiwasi, huzuni kiasi kwamba nilishindwa kabisa kuelewa hisia zake wakati huo. Baada ya kufika nyumbani akiwa amechelewa sana, baiskeli yake ikiwa imepona sasa baada ya kuipeleka hospitali, alimkuta mkewe amekaa mlangoni akimsubiri arejee.